Kwa majina naitwa David, ni mtoto wa pili wa Mfalme Zumaridi. Kwa sasa na miaka 18, nasomea mkoani Arusha.
Unaiambia nini jamii na ombi lako kubwa ni lipi hasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa kwa serikali ni kwamba waweze kukamilisha upelelezi kwa haraka ili mama yangu aweze kuachiliwa, kwa kuwa huku nje ameacha watu wengi wanamtegemea. Kwa hiyo watu ambao wanamtegemea wanaweza kujihusisha na vitu vya kihalifu, wakawa wezi, vibaka, majambazi, kwa kuwa hawezi kupata vitu wanavyovihitaji, kwa kuwa mtu ambaye alikuwa anamtegemea yumo ndani. Kwa hiyo mimi naiomba serikali yangu ya Tanzania iweze kukamilisha upelelezi haraka ili mama yangu aweze kuachiliwa. Pia ukizingatia wakati kama huu ni wakati ambao shule zimefunguliwa, alafu wanafunzi ambao kwa wanamtegemea mama yangu ni wengi sana. Kwa hiyo kwa sasa hawezi kwenda mashuleni kwa kuwa ada haziwezi kukalipwa kwa wakati, mahitaji yao ya shule, nauli za kuwapeleka mikoa ambao walikuwa wanasomea haipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali yangu ikamilishe upelelezi haraka ili mamangu aweze kuachiliwa na wanafunzi wapate kwenda mashuleni kwa wakati.
Kwa majina naitwa Shigela Itule, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Kipeta, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, niliyekuwa nasomeshwa na Mfalme Zumaridi toka nilipoanza kidato cha tano mpaka nilipofika kidato cha sita alikuwa ananihudumia yeye. Lakini kwa sasa hivi tumeweza kurudi likizo, muda wa kuweza kwenda shule umefika. Wenzetu naona kabisa wanaenda shule, lakini sisi sasa hivi hatuna mwelekeo wa kuweza kwenda shule tena. Ndugu mtazamaji, kama nilivyoelezea katika klipu yangu ya mwanzo kabisa pale tulipokuwa tumefunga shule, nilivyoelezea kuwa nimeathirikaje kupitia kukamatwa kwa Mfalme Zumaridi. Kwa upande wangu mimi kama mimi ni mwanafunzi ambaye natoka hapa Mwanza na naelekea moja kwa moja shuleni Sumbawanga. Ukiangalia distance ni kubwa sana, nauli inachukua takriban shilingi 100,000, bado hujahitaji mahitaji mengine. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi alikuwa anajitoa mimi napokuja likizo, napokuwa narudi shule 300,000 kila nilipokuwa natoka na kwenda shule alikuwa ananisaidia Mfalme Zumaridi. Na kwa sasa hivi mimi sina uwezo wa kuafford hizo gharama zote. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi alikuwa ni msaada wangu mkubwa sana. Siwezi kabisa mimi kujihudumia gharama kama hizo, na ndio maana alikuwa ananisaidia sana Mfalme Zumaridi. Kiukweli ni kwamba tunaumia sana kuona Mfalme Zumaridi bado ameendelea kushikiliwa, kwa sababu ndio msaada wetu mkubwa. Dhani kama kuna mtu anaweza akafurahi msaada wake unapokuwa bado uko kwenye shida, kwa sababu tukiangalia kabisa Mfalme Zumaridi ni vitu vingi ambavyo vimeonekana ni vyema kwake. Moja ya vitu vyema hivyo ni kama mimi ninavyoongea hapa, ametusaidia wanafunzi wengi sana kama nilivyosema hapo mwanzo. Amesaidia magrupu tofauti tofauti ya watu kama wagonjwa, wazee na wengine tofauti tofauti. Ni vitu gani vibaya ambavyo Mfalme Zumaridi ameweza kuvifanya? Havionekani, lakini vitu vyema ambavyo Mfalme Zumaridi ameweza kuvifanya ndivyo vinavyoonekana mpaka sasa, na ni vitu vingi ambavyo vinaongelewa Mfalme Zumaridi vilivyo vyema, lakini hivyo vibaya havionekani kabisa. Ni kwa nini Mfalme Zumaridi asiweze kuangaliwa katika hali ya utofauti? Na ni kwa nini Mfalme Zumaridi asiweze kuachiliwa? Watoto ambao inasemekana kwamba nao ndio sisi anatusaidia sisi kuweza kusoma. Sasa inaonekana tena kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanaingiza vitu ambavyo havieleweki, na asipotusaidia Mfalme Zumaridi kiukweli tutateketea. Sisi tutateketea, sijajua kama tutateketea kwa namna tofauti tofauti. Tulikuwa tunaomba sana serikali iweze kumwachia Mfalme Zumaridi angalau tukaweze kuendelea na masomo yetu, maana yeye ndio msaada wetu mkubwa. Tulikuwa tunaomba sana Mfalme Zumaridi aweze kuachiliwa. Ni hayo tu kiufupi ndio ambayo nilikuwa napenda kukwambia ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Shigela Itule, ni mwanafunzi wa Kipeta Sekondari kidato cha sita ambaye nilikuwa nategemea kumaliza masomo yangu mnamo mwezi wa 5 mwaka 2023, lakini mpaka sasa hivi sifikirii tena kama nitaweza kwenda shule kwa sababu aliyekuwa ananisaidia ndo kama hivyo ameweza kukamatwa. Asanteni sana.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.